Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu nzuri kabisa na pambe. Muhimu tu kama we ni mgeni usisahau kusubscribe katika chaneli hii, na nikukumbushe tu endapo utasubscribe katika chaneli yangu utakuwa unapata video mbalimbali kuhusiana na urembo pamoja na tiba asilia. Lakini pia usiache kushika alama ya kengele ili unapata notification za video zangu kila mara tu nitakapokuwa nikiposti video yangu mpya, utakuwa wa kwanza kabisa kuipata video yangu. Leo nipo na somo zuri guys, kwa wale wote ambao mna uso wenye mafuta lakini pia mnapenda kutengeneza scrub ama maski ya kuweka usoni kuondoa madoadoa, lakini pia kuondoa chunusi, vipele na harara kwa kutumia vitu asili kabisa, na uso wako ukawa soft, ukawa laini kama wa mtoto na ukawa bomba na kuvutia. Basi ungana na mimi uweze kujifunza jinsi utakavyoweza kutengeneza maski ya ndizi, asali pamoja na limao na ukafanya uso wako ukawa mzuri kabisa na kuvutia. Usiache kutazama video hii mpaka mwisho, lakini pia kama utapenda video yangu usiache kuilike, usiache kuishare, lakini pia usiache kucomment, na twende tukaone jinsi utakavyotengeneza maski ya ndizi, asali pamoja na limao. Vitu vya kuwa navyo, unatakiwa uwe na kisu kama hichi cha kwangu, unatakiwa uwe na limao, ndimu ama chungwa. Mimi nimetumia ndimu, ndimu yangu nzuri kama hii hapa. Lakini pia unatakiwa uwe na bakuli na kijiko, na unatakiwa uwe na ndizi mbivu ambayo imerojeka kabisa. Ndizi yangu imerojeka kabisa, itakuwa ni nzuri. Yaani unatakiwa utumie ndizi ambayo imeiva, inakaribia kuharibika, yani imeiva vizuri kabisa kama ya kwangu hii hapa. Lakini pia unatakiwa uwe na asali original, namaanisha asali ambayo haijachakuchuliwa kama hii hapa ya kwangu. Ni asali nzuri kabisa guys, kama unavyoiona. Lakini pia unatakiwa uwe na sukari kama hii hapa, sukari ya kawaida, sio sukari nyembamba, no, sukari ya kawaida. Utakachokifanya, utachukua bakuli lako kama hili, hii hapa bakuli yangu, utakata ndizi yako. Utamenya ndizi yangu vizuri guys. Hii hapa ndizi yangu, utakata vipande vidogo dogo kama hivi. Kama unataka kutengeneza scrub ya uso wako, utatumia ndizi moja kama hii hapa ya kwangu, nimetumia ndizi moja, itakuwa nzuri zaidi. Baada ya kukata ndizi yako kama hivyo guys, utaiponda ponda vizuri kabisa. Lakini kwa wale ambaye unapenda kutumia blender, unaweza ukaiblend pia kwenye blender. Lakini kwa wakati unaiblend usiblend sana, utablend tu mara moja. Yaani usiblend mpaka irojeke kabisa, hapana. Utablend tu mara moja, sio kama juice, yani utablend namba 2, yani utablend isirojeke sana wala usitie maji. Utablend tu mara moja pa kidogo. Lakini mimi nitatumia kijiko changu, na kwa sababu ndizi imeiva vizuri kabisa, kwa hiyo itapondeka tu na imani. Utatumia ndizi ambayo imeiva vizuri kabisa. Ikiwezekana pia unaweza ukaponda kwa kutumia viganja vya mkono. Utatumia tu vidole, sio mbaya. Ukaponda kwa kutumia vidole. Mimi naponda kabisa mchanganyiko wangu huu. Unaona bado kidogo. Naendelea kuuponda vizuri kabisa. Na wewe utafanya hivyo hivyo kama ninavyofanya mimi, ili uweze kutengeneza kimaski kizuri cha kufanya uso wako ukawa soft na ukaondoa machunusi chunusi na madoadoa, lakini pia ukawa umescrub uso wako, yani ukawa umetengeneza maski ya uso. Nitaiponda mpaka iwe laini kabisa. Hapa ukiangalia bado kidogo tu, lakini inaelekea kuwa naponda. Nadhani itakuwa tayari sasa. Umeiona?
Ndizi hiyo ni ndizi. Baada ya kuponda ndizi yako vizuri kabisa guys, ikawa tayari, utachukua asali samahani, utachukua sukari kama hii hapa. Sukari utaweka kidogo sana, yani weka sukari kidogo kidogo kabisa kama hivi. Sukari kidogo utaweka kwenye mchanganyiko wako wa ndizi, na baadaye utaponda, utachanganya vizuri, utaponda ponda vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri kama hivyo guys, nadhani umeona mimi nimechanganya vizuri kabisa. Tunaenda kuweka asali. Asali utaweka asali kijiko kimoja. Utaweka asali kijiko kimoja. Asali yangu nzuri kabisa kama hivyo naona asali ni mbichi, asali ni nzuri kabisa, asali original. Utachota asali yako kijiko kimoja guys, kama hivi. Kijiko changu kimoja cha asali nitaweka pale kwenye mchanganyiko wangu. Utachanganya vizuri pia. Utachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya, utapata ndimu, limao ama chungwa guys. Mimi hapa leo nina ndimu, ndimu langu kama unavyoliona hili hapa. Na ndimu langu hili. Utakata ndimu lako vizuri guys, ndimu yangu nzuri kweli kweli. You see, nzuri kabisa, yani ndimu yangu nzuri hii hapa. Utakata ndimu yako vizuri kabisa guys. Utatumia kipande kidogo kama hiki hapa cha kwangu. Utakamulia mle mwenye mchanganyiko wa ndizi, sukari, asali pamoja na limao. Utakamulia vizuri guys. Baada ya kukamulia, utachanganya mchanganyiko wako huu hivi. Mchanganyiko wangu umeuona kama hivyo, huu hapo tayari kwa kupaka. Utachukua kijiko kama hivi, kijiko kama hiki, utachota vizuri hivi, utaweka katika mkono wako, kisha utapaka uso, utapaka mfano wa maski katika uso wako vizuri, na utayaacha kwa muda wa dakika 15. Baadaye utasafisha uso wako na kuwa mzuri kabisa. Kwa wale ambaye utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 3, chunusi, harara, pia uso wenye mafuta, uso wako utakuwa vizuri kabisa. Kwa wale ambaye una uso wenye mafuta mpaka unakera kabisa, kuna mtu ambaye akiwa na uso wa mafuta anakuambia mimi uso wa mafuta unanikera, kwa sababu akiwa anapaka mafuta, baadhi ya mafuta anapata machunusi, lakini pia uso wake unakuwa hauvutii, unakuwa na harahara, unakuwa na madoadoa. Kwa hiyo hivyo guys, ukitumia mchanganyiko kama wewe una uso wenye mafuta utakufaa na utakuwa bomba kabisa na utakuwa soft na laini kama mtoto. Muhimu tu guys, kama unapenda video yangu usiache kuilike, lakini pia kushare, pia kusubscribe katika channel hii ili uwe miongoni mwa watu wanaotazama video zangu mbalimbali kuhusiana na urembo pamoja na tiba. Thank you guys.